Mambo vipi Mtanzania mpenda burudani, asante sana kwa kuendelea kuichagua Mwambani TV kuitazama, kwa sababu tuna story kibao ambazo tunakuwekea kila wakati ili wewe uweze kuburudika vya kutosha sana. Siku ya leo tumepiga story na Director Black X, moja kati ya madirector ambao ni wakali sana Tanzania kwa sasa, na huyu director bwana amesifiwa sana kwa mkono wake mzuri ambao akitengeneza video za upande wa hip hop na mpaka ikapelekea akaitwa mkombozi wa hip hop. Sasa kubwa ambao tumepiga naye story siku ya leo ni kuhusiana na kizazi hiki cha madirector ambao tupo nao sasa hivi hapa Tanzania. Je, inawezekana wakavuka boda na kwenda kufanya kazi za wasanii wakubwa wengine hapa nje ya Tanzania kama tunavyoona kama kina TG Omori, lakini pia Justin Campos? Je, inawezekana?
Yeah, huo uwezekano upo na ni mkubwa sana, na hii si lazima kwamba iwe ni generation yetu au generation iliyopita kwamba tuendelee kuwalaumu. Hapana, we are on the way, graph inazidi kupanda, kila nchi ina utaratibu wake kwenye entertainment jinsi ya ku grow up, na vitu haviendi kwa pamoja, vinaenda kwa stages. Kwa hiyo ukija kuangalia mfano soko la East Africa, sisi kuna sehemu tulikuwepo na sasa hivi kuna sehemu tupo. Zamani soko lilikuwa labda Kenya ndo tunawaamini, lakini leo Kenya inabidi waje kwetu kwa sababu tayari coin imeshageuka. Umeona? Kwa muda unakuja ambao Tanzania itaingia kwenye map vizuri tu kutokana na wawakilishi ambao sisi tuko nao. Ambacho sasa hivi nakiona labda wasanii wachache wanapush kazi zao international, lakini wakiendelea kupush zikaonekana, we do a lot. Tunafanya mavideo makubwa kuliko sehemu kubwa sana, lakini hazipati exposure, hazionekani kwa sababu hizi TV zetu nyingi za hapa ni local, na zile ambazo zinapata kuonekana bado hazijaweza kuwa na ile content ambayo inaweza ikashika kabisa kwenye community kubwa ya watu wa Afrika. Kwa hiyo mimi naona hiyo future ipo, possibility ni kubwa, na inawezekana hata ikawa ni mimi. Yeah, naweza nikaanza kufanya kazi na watu wa nje ili mradi tu nipate exposure. Issue kubwa ni exposure, hamna kitu kingine.
Lakini pia tumezungumzia watu wa seti. Hawa watu bwana wanalalamika sana kwamba madirector wanakuaga wanaleta mieyusho fulani hivi kwenye kazi. Utakuta mtu anatengeneza seti fulani hivi, lakini director akifika pale anamwambia msanii, bwana, hii sio, hii haifai. Je, we kwa upande wako unafanyaje kazi na hawa watu wa seti?
Kwanza kabisa mimi seti jinsi ninavyofanya mimi na mtu wangu ambaye tayari nafanya naye kazi. Unajua lazima unapofanya kazi na mtu mara nyingi mwe mna chemistry, mwe mmesomana, namna gani mnavyoweza mkadeliver kwa pamoja kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo na mimi sina mtu wa seti, yani sina fundi. Mimi na mtu ambaye namuita art director kwangu mimi. Kwa art director anakuwa anajua ni kitu gani anatakiwa kukifanya. Siwezi tena kuanza kupishana naye, msanii kafika aanze tena anapiga makelele, hapana. Ni kwa sababu yule art director anakuwa nimeshampa vision ya kitu gani ambacho mimi nakihitaji. Yeye kazi yake ni kudeliver, lakini kabla msanii hajafika mimi kama director lazima nijiridhishe. Kwa hiyo ikionekana labda msanii tena amefika seti anakuta kitu mlichokubaliana hakipo, inaonyesha hapo kuna kitu ambacho kina miss kwenye professionalism, kwamba either director akukagua na akareview ile seti na mteja wake au kitu gani ambacho kimetokea. Lakini mimi mara nyingi huwa na review seti zangu na wateja wangu na wahakikishia kwamba hiki ndicho ambacho tutakipata na katika ukubwa huu, na hiki kinaweza kikamiss, kwa sababu sometimes kuna uongo uongo, mtu umeshachukua milioni 5, mtu anamwambia kitu fulani kitakuwepo, umekikosa, unaanza kuweka vitu unavyojua wewe. Lazima kuwe kuna lawama. Kwa hiyo mimi lawama sipati kwa sababu nina art director ambaye nakuwa tayari nimeshaingia naye makubaliano, lakini pia anajua vision ya kitu ambacho nakihitaji. So sijawahi kukutana na hiyo changamoto.